Na mtazamaji, zaidi ya wagonjwa 400 wa macho katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui wamepata afueni baada ya wataalam wa afya kufika katika hospitali moja eneo hilo ili kutoa huduma ya matibabu ya macho bila malipo.
Huduma hiyo, mtazamaji, ya bure kwa wenyeji imetajwa kwamba ni ya kipekee na kuleta mwanga mpya kwa waathiriwa wa macho ili kurejesha maisha yao ya kawaida.
Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa ana mengi.
Huduma hii ya bila malipo imetokana na wito kutoka kwa wenyeji walioathirika na ugonjwa wa macho na kushindwa kumudu gharama ya juu ya matibabu kutokana na umaskini. Kulingana na mzee huyu kwa jina Paul Mwangangi mwenye umri wa miaka 59, alianza kutatizika na macho mwaka 2002 na kukosa matibabu kutokana na ukosefu wa fedha, hali iliyolemaza shughuli zote muhimu za kiuchumi na kutumbukiza familia hiyo katika lindi la uchochole.
Nikasikia kitu inagonga hapa kichwa hapa juu, da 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 da, nikaendelea na ndawa. Sasa pale ile kitu kumbe ni ugonjwa.
Zoezi hili muhimu ni moja ya huduma kwa jamii zinazotolewa na shirika la usambazaji kawi safi REREC kwa ushirikiano na lile linalotoa huduma kwa watu wanaoishi na ulemavu wa macho KSB kwa lengo la kuzuia visa vya Wakenya maskini kupoteza uwezo wa kuona.
Sasa hiyo ugonjwa ni ugonjwa imenifanya mpaka nikawa mtu hata sijui ni nini.
Matibabu haya yameshirikisha serikali ya kaunti ya Kitui na kutoa huduma kwa waathiriwa zaidi ya 400 waliopata nafasi ya kupata matibabu hayo ili kurejesha afya ya macho.
Healthcare, especially the attention to their eyes, is a secondary matter because it's a question of, am I going to buy food today or am I going to go for eye treatment?
The issue of blindness in Kenya is probably a catastrophe that is not talked about, that is not being handled in the right manner, because over 15 million Kenyans now could wake up tomorrow and they are blind.
Tunajua community zetu zote mahali zipo ndizo zinafanya kazi yetu iwe rahisi. Ndio mwene mkifika nyumbani mkiwasha stima pia mfungue biashara zenu, eh? Hiyo ndio sababu ambayo tunaweka stima mashinani.
Waziri Monica Juma alikuwa miongoni mwa washikadau waliofika eneo hilo kushuhudia namna zoezi hilo lilivyokuwa likiendeshwa, huku visa vya watu kupoteza macho Mwingi vikitajwa kukithiri mno siku za hivi karibuni. Geoffrey Nyongesa, NTV.